Na wakulima katika kaunti yaKilifi wameshauriwa kujiandaa kwa kipindi kifupi cha msimu wa mvua ya masika ambayo kwa kawaida hunyesha kati ya mwezi Machi na mwezi Mei. Idara ya utabiri wa hali ya hewa imewahimiza wakulima hao kupanda mazao yanayochukua muda mfupi kukomaa na yale yanayoweza kuhimili kiangazi.
Utabiri wa hali ya hewa imewashauri wakulima katika kaunti yaKilifi kujiandaa kwa kiangazi, kwani msimu wa mvua ya masika utashuhudia mvua ya kiwango cha chini ya wastani. Ili kukabiliana na hali hiyo, wakulima wamehimizwa kupanda mimea inayokomaa kwa haraka na ile inayoweza kuhimili hali ya kiangazi.
Kama sub-county ya Magarini yote, Ganze na sehemu nyingi za Kaloleni sub-county, hizo tunatarajia ziwe hotspot ya drought. Manake kiwango chake kitakuwa chini ya milimita 250.
Tumejaribu kabisa kuchukua varieties ama aina za mimea zile ambazo zinatumia water requirement yake iko chini kabisa, ndio waweze kupanda kule sehemu kame kwa sababu ya mvua iko kidogo.
Kwingineko, wataalamu wa kilimo wametoa changamoto kwa wakulima kutumia mbinu za kisasa za kilimo ambazo zitawasaidia kukabiliana na athari za mabadiliko ya tabia nchi.
We have to promote climate smart agricultural practices. So different organizations are promoting integrated agricultural practices that can help farmers improve on their productivity and agricultural production in general.
Naye waziri wa utalii na huduma kwa wanyamapori Rebecca Miano amewarai Wakenya kukumbatia mtindo wa kupanda miti ili kupunguza athari za mabadiliko ya tabia nchi. Miano aliyekuwa akiongea katika eneo la Tulaga huko Kinangop wakati wa shughuli ya kupanda miti alisema ukame unasalia tisho kwa maisha ya wanadamu na hivyo ipo haja ya kuchukua hatua za kuzuia kiangazi.
Tunataka kulinda mazingira, tunataka kurudisha nchi yetu, Nyandarua yetu vile kulipokuwa zamani, chakula cha kutosha, biashara za kutosha, na tunajua hii Nyandarua inaweza lisha nchi yetu yote.
Opicho Chemtai, Kurunzi Mashinani.